Nasemaje?
Kipindi swala hili bado nalifikiria, labda kwa sababu nimelisahau kidogo, maana sehemu hii inatisha.
Hiyo eh? Haitishi wasiwasi wako tu.
Na kingine
Aha.
kuhusu wanawake,
Hilo kwanza umeelewa?
hii ya kwanza, kipindi huyu bwana anaponielekeza hii nitakuwa bado nalifikiria.
Subiri kwanza. Lile swali la kwanza umeelewa?
Swala la kwanza nimelielewa.
Wewe kaa chini.
Asalamu alaykum.
Swali lako la pili.
Swali langu la pili nataka kuzungumza kuhusu nyinyi Waislamu.
Kuwatenga wanawake
Kwanza wewe nakutaka kwanza usitetemeke kwanza. Uwe huru tu, wala usitetemeke, jione kama uko kwa ndugu zako.
Yani na
Na sisi tutakupa, una ulinzi tu wa kutosha hapo. Hakuna atakaye kubughudhi. Kwa hiyo usije ukatetemeka tetemeka. Ampe ulize swali lake.
Swali
Mshikie maiki.
na
Aha.
Waislamu kuwatenga kuzika.
Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alaihi.
Atengeneza vizuri hiyo maiki hapo, Muhidini.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aha.
Kwa nini mnawatenga wanawake kwenda kuzika wakati Yesu naye alikuwa anaenda na wanawake kwenye mazishi?
Unalo andiko Yesu alikwenda na wanawake kwenda kuzika?
Ndiyo.
Ndio tunaliomba hilo sasa.
Yohani 11:38 hadi 44.
Aha. Hiyo umepatia.
11:38 mpaka 44. Huyu kuna aya ameandikiwa kwenye kiganja, sasa zinamchanganya, juu zinahusiana nini?
Kwanza hiyo aliyotoa pia uongo vile vile, haisemi hivyo.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Aha.
Yesu akasema, ondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyekuwa amefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefunikwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache zake. Imeisha.
Aha.
Imeisha. Kwa maana hiyo hapa nataka kuzungumzia kama huyu Martha alienda kaburini akiwa kama ni mwanamke, na nyinyi wanawake wa Kiislamu mnawazuia wasiende kaburini, inakuwaje?
Hapo huyo Bwana Yesu na huyo Martha walibeba maiti kwenda kuzika, au huyu maiti huyu Lazaro alikuwa kashazikwa siku nyingi?
Alishazikwa.
Haikatazwi hiyo. Hata Waislamu wanawake wanaruhusiwa. Mtume wetu anasema zurul kubura, yatembeleeni makaburi. Kwa hiyo wanawake wanaume wanaweza wakenda wakazuru makaburi. Vibaya kwenda kuzika. Huyo Martha amekwenda kuzuru kaburi, kwa hiyo hamna ubaya. Vibaya kwenda kuzika. Wapi aya Bwana Yesu kabeba maiti anakwenda kuzika na wanawake wakawa wanakwenda?
Kwa hilo nimekuelewa, ndiyo.
Umeelewa eh? Au na swali jingine?
Ila swali langu lingine bado lipo pale kwenye Mwanzo, nimelikumbuka sasa.
Ehe, ngapi?
Ni Mwanzo 38 mstari wa 11 hadi wa 17 kuhusu vazi la wale wanawake wa Kiislamu wanaoziba uso.
Aha.
Nafikiri akisoma huyu bwana tutaelewa.
Wewe umeelewa anapokwenda huyo?
Mimi nishamuelewa, tukosa kumuelewa sisi tena huko.
Habari za Yuda na yule mkwewe.
Sisi tushamuelewa anakokwenda. Soma hiyo aya yake.
Mwanzo 38:11. Tushakuelewa ndugu yetu anakwenda wapi? Yuda akamwambia Tamari mkwewe, Ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atapokuwa mtu mzima. Maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mke wa Yuda. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wakatao manyoya ya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulami. Huyo Tamari akapewa habari kusema mkwewe anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo zake za ujane, akazivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu karibu na njia kwendea Timna. Maana aliona kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njiwa akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe.
Kwa sababu Yuda yule mwanamke alikuwa hajamuelewa, kwa sababu uso wake wote uliziba, na kama angelimuelewa asingemzania kama ni kahaba.
Kwa hiyo ndio natuambiaje kwamba wanaovaa nguo hizo ni makahaba au vipi?
Usemi ukasema Yuda ni kahaba.
Kwa hiyo wanaovaa nguo za kujistiri ni makahaba, sawa? Kwa mujibu wa aya uliyotoa, sawa?
Biblia ndo inazungumza hivyo, sio mimi.
Jibu tu. Kwa hiyo wanaovaa nguo za kujistiri ni
Kahaba
asante sana. Naona wanacheka, mtanuna sasa hivi, nichekeni tu kwa nyuma. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Neno akizungumza Mungu na neno akizungumza Yuda, lipi la kweli? Mpe maiki.
la Mungu,
Na tena ili nikikuletea muadhiri usije ukakataa baadaye. Neno akizungumza Mungu na neno akizungumza Yuda, lipi la kweli?
wote ni watumishi wa Mungu.
Mungu mtumishi wa nani? Narudia tena, neno akizungumza Mungu na neno akizungumza Yuda, lipi la kweli?
La kweli aliyozungumza Mungu.
Haya, Mazinge.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuka. Watukufu wa Islam, ndugu zetu wanauliza maswali na maswali mengine yanafurahisha na mengine wanauliza maswali sio kana kwamba hawajui, wanajua. Mwidini, Timotheo wa kwanza 2:5. Ulitoa Timotheo ngapi wewe?
Ni hiyo mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8. Hebu msomee huyo kwanza alafu naye tumuulize.
Timotheo wa kwanza 2:8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Sawa kabisa.
Vivyo hivyo wanawake nao wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Mpe maiki huyo. Biblia inasema na wanawake wa Kikristo wajipambe kwa mavazi ya nini?
Kujistiri,
Na wao ni makahaba.
kujistiri sio kama ndo kuziba macho,
Wewe bwana, unajua maana kujistiri?
ndio
Wewe jina lako nani?
kani sio, ndio.
Kanisos. Nikisema Kanisos anajistiri nyuma anaoga. Na maana gani? Kanisos amejistiri nyuma ya ukuta anaoga. Na maana gani?
Nimejificha.
Ala, kwa hiyo umeelewa eh? Kwa hiyo wanawake wanaojificha nyuso zao, Biblia inasema wafanyeje? Mpe Mwidini.
Hataki kujibu.
Mwache aache kujibu, mwache. Mwache aache kujibu. Endelea, maliza.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Ndio. Mpe maiki. Biblia inasema wanawake wanakatazwa wasisuke nini?
Nywele.
Nywele. Ndio unakuta wanawake wa Kikristo wengi wanaenda kanisani na minywele mirefu ile. Biblia inakataa. Inakataa. Halafu maliza,
wala kwa dhahabu na lulu
mpe wala wasivae dhahabu na nini na lulu.
Lulu
Kwa sababu gani?
wala kwa nguo za thamani,
Mpe wala wasivae nguo za nini?
za samani.
Maliza mwidini.
bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ndiyo. Mpe maiki. Kwa hiyo ukivaa hivyo Mungu anasema wewe ni nani?
Sawa, kwa hilo nimeelewa, lakini Kristo tupo wengi na mwenzangu anataka ingia, ngoja nimpishe.
Umeelewa sasa eh? Haya, sasa subiri hapo hapo kidogo tu. Subiri hapo hapo kidogo. Jina lako nani wewe?
Canisius.
Canisius. Ni Mkristo?
Ndio.
Ni Mkristo wewe?
Ndio.
Ulibatizwa?
Kubatizwa bado?
Bado eh?
Ndio.
Kanisa gani unaswali wewe?
Lutherani.
Lutheran.
Ndio.
Unakula mkate?
Mkate sisi Lutherani hatuli. Sisi Lutherani hatuli mkate.
Nyinyi hamli mkate?
Ndio.
Unajua maana ya Lutheran? Unajua maana ukisema mimi Lutheran, unajua maana yake? Unajua maana ya kusema wewe ni Lutheran? Kama hujui sema sijui.
Lutherani maana yake sijui.
Hujui.
Ndio.
Ukisikia Lutheran maana yake wewe unafanyiwa biashara. Aliyoanzisha dhehebu la Lutheran alikuwa anaitwa Martin Luther King, ni Mjerumani aliyojitenga na Ukatoliki. Kwa hiyo yeye yuko Ujerumani, anajua wewe ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo wewe huna dini. Wewe dini huna.
Sawa.
Sawa.
Kwa sasa anaingia mwenzangu.
Ngoja kwanza kabla ya kuingia mwenzako. Subiri kwanza. Huyo kaondoka. Salamu alaykum.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Haya, tupunguze kelele kidogo, tupunguze kelele kidogo. Dini yako,
Mimi ni Mkristo.
swali lako
Nauliza hivi, nilikuja siku za nyuma mnasema Yesu ni Muislamu.
tena shekhe. Sasa
Sasa ni hivi, nyinyi Waislamu kama mnamjua Yesu, je, Yesu ni mwana wa Mungu kama Biblia inavyomtaja?
kwani wewe unavyoelewa Yesu mwana wa Mungu?
Nimekupa swali, wewe unasema Yesu ni Muislamu. Sasa Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Je, na ninyi mnaamini kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu?
Sisi hatuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo mpo kinyume cha maandiko au yani mpo tofauti kabisa.
Usitetemeke, wewe ongea tu.
Mimi naongea kama ninavyoongea.
Sasa unasemaje?
Nauliza hivi, nyinyi Waislamu mnasema Yesu ni Muislamu na mnatumia Biblia, na mimi natumia Biblia hiyo hiyo, kuwa nyinyi mnajua, mnaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kama Biblia inavyomweleza Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Aya, Mazinge.
Bwana muadhara sasa hivi unapendeza. Sisi hatujui kama Yesu ni mwana wa Mungu. Nikuulize swali. Hebu mpe maiki. Yesu alizaliwa?
Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndio tunasoma maandiko,
Nakuuliza, alizaliwa na nani?
ndio Yesu alizaliwa na Mariamu,
Mariamu ni Mungu ni binadamu?
ni binadamu,
Kawaida ya binadamu akizaa anazaa nini?
anazaa binadamu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Naomba maandiko uliyotumia.
Kwanza unajibu. Subiri kwa, hebu subiri, mimi nakuuliza. Mimi nakuuliza kidogo.
Ndio
Mimi najua Yesu mama yake ni Mariamu. Wewe unasemaje?
ni mama yake Mariamu.
Mariamu ni Mungu ni binadamu?
Mwanamke huyo ni binadamu.
Ni binadamu.
Ndio.
Na kawaida mwanamke wa kibinadamu akizaa anazaa nini?
Tuangalie maandiko sasa.
Jibu kwanza swali. Anazaa nini?
Anazaa binadamu.
Kwa hiyo Yesu ni binadamu,
Ni mwana wa Mungu.
ni mwana wa Mungu eh?
Ndio.
Wewe na Mungu anayesema kweli nani?
Tuangalie Biblia tunayoitumia hiyo.
Haya, toa andiko, Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, Marko 1 tusome.
Moja ngapi?
Marko 1 hiyo hiyo.
Ngapi?
1:1.
Haya,
Kwamba kuna jamaa nje hapo wanakuwa walimu wanamfundisha huyo anaongea.
wakae wote, si tunataka hata mkiwa 50 hapo, mmoja baada ya mmoja, tutakujibuni mmoja baada ya mmoja.
Jamaa wanamchanganya.
Tena maswali yenu tutachukua robo saa tutamaliza, hata mkiwa 50 hapo, ila mtulie tu. Soma.
Mwanzo wa Injili wa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mpe maiki.
Umesikia anajishuhudia yenyewe Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hebu ngoja, subiri kidogo, taratibu taratibu. Yakobo 1:17
Inayompinga, inampinga, inamdhihirisha.
unasemaje?
Nataka ukubali kwamba kama unatumia Biblia ukubali Yesu Kristo mwana wa Mungu. Twende sehemu nyingine.
Hebu basi tulia sasa. Wewe umesema, nimekusikiliza, niache na mimi niseme.
Ndio.
Wewe umesema nakusikiliza, niachie na mimi niseme.
Ndio. Ukubali kama sio au ndio.
Ndio nakwambia hivi, wewe umesoma andiko la nani?
Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hapo hapo uliotoa hapo, nani msemaji?
Msemaji mimi hapa.
Hapo kwenye maandiko.
Anasema Mungu hapo, Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa kama unatumia Biblia unamkubali Yesu kuwa ni mwana wa Mungu?
Hebu angalia mfano huu 9:31 Yeremia. Sikiliza mfano naokupa mimi sasa.
Inatakiwa ujibu.
Na mimi najibu kwa maandiko 9:31 Yeremia.
Yeremia
Mimi unafikiri natoaga kichwani? Sikiliza andiko hilo.
9:31-9 Yeremia.
Inasemaje?
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maana mimi ni baba wa Israeli
Umemsikia Mungu huyo anasema mimi ni baba wa Israeli. Kwa sababu gani? Rudia tena. Rudia tena.
na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Umeona, mpe maiki. Mungu kwenye Biblia anasema ana mtoto wake wa kwanza anaitwa Efraimu. Sasa lete andiko, Mungu anasema mtoto wangu wa pili Yesu.
Kwanza tumesoma hapo mwanzo wa Injili ya sasa hivi, Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa nimekuuliza hivyo, Yesu ni mwana wa Mungu, umesema unatoa sababu zingine. Tuangalie andiko Luka 1:33.
Hebu usubiri kwanza, unajibu jibu navyokuuliza kwanza. Si unajibu navyokuuliza? Kwa sababu gani? Unajua mimi nakuvuta nikuone kwamba wewe kweli Biblia umesoma.
Ndio. Na kujibu kupitia Luka.
Hebu subiri kwanza, mimi nikuvute na kuona ni kweli wewe Biblia umeisoma, na hapo nyuma umepata sapoti kwamba wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Soma na hiyo Luka anayotaka 1:26.
Namdhihirishia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nataka naitoa nyingine Luka 1:33. Uone Mungu ana nini juu ya Yesu.
Aya, soma sasa. Mimi nakupa nyingi tu, lakini hapo nyuma nikitoa andiko msikasirike tena, maana nimewaoneni mko wengi mnashangilia hapo.
Luka
Kiama chenu kikija msikasirike hapo. Soma hapo.
1:33 Luka.
Na kiama chenu hakiko mbali kabisa.
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
Ndiyo.
Umesema 1:33, si ndio hiyo?
Ndiyo hiyo hiyo 1:33.
Hii hapa hii.
Mimi nimewaambia anzie 1:26, kaniona sifai.
Kakataa ile 1:26 ulioitoa wewe.
Mimi nimetoa 1:26, umekataa. Haya, utarudi hapo hapo. Ujue kwamba sisi Biblia tunaijua hiyo.
Anasema tuanzie 34.
Haya, anzia 34.
Mariam akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Endelea.
Kasema basi natosha.
Inatosha.
Samahani wasikilizaji na wewe uliye mbele hapo Nilikosea kidogo. Ni Luka 1 mstari Wa 30. Wa 30 mpaka 33.
Anasema tuanzie sasa.
Haya, soma 30.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Naona hata kule nyuma wameshangilia wakazunguka hivi. Haleluya. Haya, mpe maiki sasa.
Kwa hiyo hapo tumesoma kwamba injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa tumeangalia kwa nini aitwa mwana wa Mungu. Ushahidi wa pili tumeona kumbe Mariamu alipokea ujumbe kutoka kwa malaika kwamba asiogope, atamzaa mwana, jina lake atamuita Yesu, huyo ataitwa mwana wa aliye juu, huyo atampa miliki na kiti cha enzi. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba huyo Yesu ni mwana wa aliye juu.
Umemaliza baba?
Umemaliza.
6:9 Mathayo sasa. 6:9 Mathayo.
Umekubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu?
Sikiliza hapo bwana, sikiliza hapo.
Aya hii alotoa yeye nayo nzuri vile vile.
Mimi simekusaidia na hiyo nayo.
Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Daudi baba yake, Yesu baba yake Daudi, lakini wewe umesemeka mwana wa Mungu. Mimi nimekuacha tu na kusaidia hiyo.
6:9.
Inasemaje?
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Mpe maiki huyo. Yesu anafundisha nyinyi mswali msemeje?
Baba yetu uliye mbinguni.
Na we baba yako yuko wapi?
Na mimi nimepokea,
Jibu kwanza mimi sitaki uanze ulipokea. Rudia andiko.
Baba yetu uliye mbinguni.
Mpe maiki.
na mimi nasali kama ninavyosali kwamba baba yangu, baba yetu aliye mbinguni. Mimi na Yesu tunasali baba yetu aliye mbinguni.
Basi subiri basi. Subiri basi. Sasa si unaona rafiki yangu? Si unaona? Kwa hiyo wewe wa Kristo, Yesu baba yenu yuko wapi?
Yupo mbinguni.
2:10 Malaki. 2:10 Malaki. Kwa nini mmemwita baba? 2:10 Malaki sasa.
Malaki 2 nasema,
2:10. Tatizo ni kuelewa tu.
kuelewa tu.
Kuelewa tu.
Inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je?
Mungu aliyetuumba si mmoja tu?
Mpe maiki. Kwa hiyo Mungu tunamwita baba kwa sababu yeye katufanyeje?
Katuumba.
Kwa hiyo Yesu kwa kuumbwa na Mungu akamwita Mungu ni nani?
Ni baba.
Takbir. Sio kwa kuzaliwa.
Kwa hiyo Biblia, lakini umekubali
Hebu subiri basi. Hebu subiri. Nakubali 1:45 Yohana.
Yohana juu ya nini?
1:45 Yohana. 1:45 Yohana.
Au 64:8 Isaya.
Wewe 1:45 Yohana.
1:45 Yohana. 1:45 Yohana inasema,
1:45 wewe huijui hiyo?
akamuona Nathanaeli
Unaona, Filipo akamwona Nathanaeli.
akamwambia, tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Akamwambia ndio. Rudia tena. Ni nani? Mpe maiki. Biblia inasema Yesu mwana wa nani?
Luka 1 mwana wa nani?
Rudia, rudia, rudia. Rudia, rudia.
Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Ndio. Rudia tena. Rudia tena. Ni nani? Mpe. Andiko linasema Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa wapi? Mtake kujibu, chukua maiki. Wewe ukiacha kujibu shauri yako. Mimi si nikwambia baada ya dakika 10 mtanuna. Kwa unafikiri kwa sema uongo? Mimi nilisema baada ya dakika 10 hapo wote mtanuna hapo. Wote. Sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Yesu alivyomwita Mungu baba yake hakuwa na maana kwamba Mungu na Mariamu walikutana. Ina maana Yesu ni mcha Mungu. Wacha Mungu wote Mungu anamwita baba yao. Ndio maana nimetoa 2:10 Malaki kwamba je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja tu.
64:8 Isaya.
68 4:8 Isaya, aya mwisho hiyo.
Lakini sasa, Bwana, wewe u baba yetu,
Lakini sasa unaona, lakini sasa Bwana wewe ni baba yetu.
sisi
Sisi binadamu,
tu udongo tu, na wewe Baba ndiye mfinyanzi wetu.
sisi ni udongo, na wewe baba. Takbir. Kwa hiyo Yesu alivyomwita Mungu baba alikuwa na maana Mungu ndio mfinyanzi, ina maana ndio aliyetuumba. Hana maana kwamba Mungu na Mariamu alikutana akazaliwa Yesu, hana maana hiyo.
Tena Yesu udongo tu maana.
Tena Yesu ni udongo tu. Mpe maiki.
Wewe unatoa maandiko lakini hufiki kikomo cha jibu langu. Uliza kuwa kama Yesu alikuwa Muislamu, je, mnaamini kama Yesu ni mwana wa Mungu? Umetoa maandiko ya hapa na pale.
Mmemuona yule? Mmemuona yule?
Umenielewa?
Mmemuona yule? Mmemuona narudi tena. Sisi tumekuwa, hebu subiri.
Sasa
Sisi tunaamini Yesu ni Muislamu.
ni mwana wa Mungu?
Subiri kwanza. Wewe utaniambiaje mimi ni mwana wa Mungu? Sikiliza ingine hiyo. Sikiliza ingine hiyo. Mwidini 1:23 Mathayo. Wewe nenda tu, inuka kama mwingine hapo. Kama mwingine, zamu kwa zamu.
Mathayo 1:23.
Zamu kwa zamu, huyo kishamaliza, huyo anaondoka. Mpe maiki huyo. Mpe huyo pasta. Mpe huyo pasta, mchungaji huyo. Jina lako? Kesho maiki muitengeneze, mafundi ile maiki kesho mtengeneze.
Allahu Akbar.
Mwidini.
Naam, naam, naam.
Aya, mpe rafiki yetu, baba yetu mpendwa huyo pasta, sijui mchungaji. Jina lako?
Mimi naitwa Enz
Enz
Matthew Swedi Mkulia.
Matthew Swedi. Wewe ni mchungaji eh?
Wewe wasema.
Ah, wewe ni mchungaji.
Sasa umeshasema, nikwambie nini tena?
Ndio mchungaji.
Umeshathibitisha hilo.
Wewe ni mchungaji eh?
Ndio umethibitisha.
Aya, 56 Isaya. Kwanza uchukue posho alafu ndio uulize swali. Subiri kwanza.
Utauliza tu
Utauliza tu 56.
56 Yeremia mwalimu.
56 Yeremia. Sikiliza posho alafu uulize swali.
Yeremia 56 inasema, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Inasemaje? Watu wangu, watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Wamefanyeje? Wewe ni kazi yako kupoteza watu. Sasa uliza swali sasa. Sasa uliza swali, maana leo umekutana na wataalamu hapa.
Nashukuru kwa swali lako.
Aya, hiyo sio swali, hiyo ni posho tu nimekupa.
Kwa posho nzuri kama ulionipatia. Mimi swali langu ni moja juu ambalo nataka muweze mkathibitishia, kwa sababu imekuwa wengi tunashindwa kujua itikadi ya Uislamu, hasa kwa idadi kubwa ya Waislamu ambao wanaongoza kuwepo na mambo ya kimila au dini, mambo ya kienyeji.
Ndio. Ndio.
Unaambiwa mtu anaenda kwa shehe, shehe anatengeneza jini, alafu jini anaweza akamzuru mtu mwingineo. Ndani ya Quran kwamba kuna stage moja ambayo inasema ya kwamba majini waliweza kusikia Quran tukufu nao wakarudi kuweza kukiri kwamba hakika ile ni neno lilotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wote ambao tumetokea hapa, nadhani labda kwa sababu ni msaada mmoja kuelimisha na sisi tunapoteza, basi ungejaribu kutuonyesha hata jini mmoja na sisi tupate kumshuhudia leo hii.
Kwanza hiyo Qur'an ulivyoisoma isomo hivyo. Kwanza ukiona Muislamu anatengeneza majini, sijui anapunga pepo, huyo si Muislamu.
Lakini Quran
Hebu subiri kwanza. Subiri. Elimu hiyo hakuna. Wewe umekuja umeuliza, niache nikujibu.
leo. Nashukuru.
Na majini kwanza yalianza kumwamini Yesu, Luka 17:10. Hao ndio rafiki zake kwanza, alafu akaja kwa Waislamu. Sasa kama utakataa kwa Yesu basi 17:10
17:10
Luka
Luka. Vivyo hivyo
We hivyo hivyo wapi?
au Marko mwalimu.
Marko au Luka?
3:11 Marko.
3:11 Marko. Haya, piga hiyo nyepesi.
Na pepo wachafu kila walipomuona
Na pepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu walianguka mbele yake, walilia wakasema,
walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
umeona? Umeona? Kwa hiyo hao mapepo wachafu majini walipomuona Yesu wakasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndiyo maana Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wanawafata majini. Hakuna tatizo, hakuna matatizo na hilo.
Yaani majini ndio alianza kusema Yesu mwana wa Mungu.
Majini ndio walioanza kusema Yesu ni mwana wa Mungu, na Wakristo hapo sasa.
Hakika amesema tuanzie 3. Na kwa hakika moja. Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika
Umesikia, walisikia kundi la majini Qur'ani. Sasa hiyo Qur'ani tunapotaka kwamba walihubiriwa sehemu gani?
Hebu chukua maiki, hebu chukua maiki. Si mmemuona yule? Si mmemuona? Haya, mimi nakufundisha sasa. Anzia moja. Yesu kaenda tatu. Anzia moja.
Tumeanzia moja hiyo.
Soma sasa.
Sema imefunuliwa kwangu
Subiri. Muhammad anaambiwa sema. Nani anayemwambia? Anamwambia Mwenyezi Mungu, sema imefunuliwa kwangu. Yaani sema wewe Muhammad, imefunuliwa kwako. Nini? Soma.
ya kuwa kundi moja la majini
Ya kuwa, yaani kuna kundi lilikuwa limekaa moja, sio yote, la majini,
lilisikia Qur'ani
lilisikia Qur'ani likasema hakika.
likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Basi umeona, kumbe lile kundi limeenda kusikiza Qur'ani ilikuwa ikisomwa. Sio wamehubiriwa, wameisikia Qur'ani inasomwa, wakasema hii Qur'ani ya ajabu. Na maneno haya jamani, majini ni viumbe, majini ni viumbe. Kwa hiyo wao waliisikia Qur'ani wakasema kumbe hii Qur'ani ya ajabu. Wakasemaje?
inaongoza katika uongofu,
Kumbe majini wakasema inaongoza katika uongofu.
kwa hivyo tumeiamini.
Kwa hivyo unaona, kabla hawajahubiriwa majini wenyewe wameamini Qur'ani ilipokuwa ikisomwa. Je, maneno haya Bwana Yesu kweli si kweli? Maneno haya Bwana Yesu, majini wameamini Qur'ani. Wewe uliacha maagizo gani Bwana Yesu?
16:15.
16:15 Marko.
Marko 16:15.
16:15 Marko.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, umemsikia Bwana Yesu? Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kwa nini? Umeona? Umeona?
Sasa aseme majini sio viumbe.
Sasa Yesu anawaambia nyinyi muhubiri injili kwa kila kiumbe, majini, ng'ombe, sijui nini. Kazi hiyo hamtaki kufanya. Sasa Muhammad yeye hakuhubiria viumbe vyote. Viumbe walikwenda tu akasikiza akasema hii Qur'ani kiboko, tumeiamini hii. Sio kana kwamba Muhammad alisimama akasema nyinyi majini na kuhubirieni Qur'ani. Muhammad kakaa anasoma Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Majini wamekaa pembeni wanasikia,
Yaani kwa mfano kama sasa tunahubiri, kapita mtu kule anasikia wala tumhubirie yeye, tunamhubiria mchungaji hapa.
anasikiliza kule. Wewe tunakuhubiria. Yule anapita tu anasikiliza. Yaani tunakuhubiria wewe mchungaji uache kula sadaka za watu wakati dini huna.
Umeona?
Ndio maana yake hapa.
Alafu anapita mtu kwa sababu Mazinge anaongea maneno mazuri.
Mazuri.
Ngoja na mimi nisili.
Lakini yule wa kule mimi sikumwambia, yeye kasikia tu. Ndio majini hao wanatupa taarifa alivyosikia Qur'ani kwa Muhammad. Tatizo nyinyi hamumtaki Muhammad kwa sababu alikuwa ni Mwarabu. Angekuwa mzungu wote mmeshamwamini.
Mwalimu, unajua kwa nini?
Naam.
56:10 Isaya.
56:10 Isaya. Kama ulikuwepo.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
Kwa sababu gani? Unaona, Mungu anasema walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa.
Hao wote hao ni mbwa waliobubu,
Hao hawaoti hao. Hao ni mbwa waliobubu.
hawawezi kulia, huota ndoto tu, hulala, hupenda usingizi.
Hawawezi kulia, huota ndoto tu, hulala, hupenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hao hawashibwi kamwe.
Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe mbwa hao.
Na mbwa
Ni kina nani? Ni kina nani?
hao ni wachungaji.
Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Wewe kwa mujibu wa Biblia wewe ni mbwa. Kwa hiyo ndio maana Muhammad humtaki. Na kawaida ya mbwa huwa na dharau. Kawaida ya mbwa huwa na dharau. Kawaida ya mbwa yoyote huwa na dharau. Na hiyo ni Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia hiyo. Ndio maana unakuja hapa kwa kejeli. Muhammad kahubiria majini. Biblia inasema wewe ni mbwa, Muhammad utamweza wapi? Haya nyuma huko, haleluya. Subutu. Mnaweza mkatoa haleluya hapo. Na mpaka sadaka leo mmeonekana mbele yenu ni mbwa. Mnaanza kukumbuka sadaka zenu za mwaka juzi. Huyo ana kitu huyo. Huyo kishakufa huyo. Swali nimeshajibu. Swali nimeshajibu. Labda ulazimishe. Ndio maana huyo kila nikitaka kumuuliza swali anakwepa. Kila nikitaka kuuliza swali anakwepa. Kwa sababu mimi na wachungaji, yani hawa wachungaji hawa wawe mia hao. Mimi ndio mwalimu wao. Mimi naitwa DD, Doctor of Divinity. Ndio. Na yule hawezi kusema si andiko hilo. Andiko hilo hawezi kulikataa hilo. Ndio maana akiingia kanisa anasema tuombe, tufumbe macho, toeni michango. Wanatoa michango hawajui wanampa nani. Leo wamejua wanempa michango ni nani. Sasa mtajua nyinyi kama michango yenu mnawapaga mbwa, leo ndio mtajua. Na ndio maana sisi Waislamu michango yetu tunaomba Waislamu wasaidie ili wakapate uzima wa nini? Wa milele.
Mwalimu, umesema wanafumbaga macho kanisani.
Naam. Wanafumbaga macho.
16:30 Mithali.
Soma hiyo posho.
Afumbaye macho, afumbaye macho, kusudi lake ni kuwaza iliyopotoka tu,
Rudia tena. Takbir. Wewe ukifumba macho sijui Bwana Yesu asifiwe, unawaza aliyopotoka tu.
waibia watu.
Umewaibia watu sadaka, sasa unafumba, ambia la, nilichukua sadaka ya Joni, dhambi ninazo hizo. Dhambi. Waislamu raha si raha. Sasa nataka nikwambieni kitu kabla ya kuendelea na mchungaji. Mnasemaje? Mko tayari? Hebu kwanza mpe mchungaji
Na topic yangu ya mwisho.
topic yako ya mwisho.
Kwanza ambapo umeweza kusoma Qur'an na hatimaye kuweza kuhamia katika Biblia. Sawa bwana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba umekuwa na uwezo wa kuvikubali hivi vitu.
Hamna matatizo.
Sawa bwana. Kwa hiyo nashukuru kuweza kuikubali Biblia peke yake.
Hamna.
Sasa nimeshangaa na nimekusikitika kwamba unapokuwa unaongea na watu wakati Qur'ani na Biblia umeshaweza kuzielewa. Sasa swali linakuja ni hili. Sawa bwana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto wake wa kupanga ambaye alikuwa anaitwa Zain. Baadaye Zain alimuoa Zainabu. Baada ya kumuoa Zainabu, ikaonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kumchukua mke wa Zain ambaye ni Zainabu. Sasa kweli, okay, umesema hapa wachungaji ni mbwa, Kwa sababu wanakula sadaka. Mimi nimekusahau Biblia.
Sijasema mimi.
Sawa, na swali langu la mwisho nataka nyanyuke.
Kwa hiyo hilo umekubali.
Umesema na ndio maana nataka nao nikubalie hili.
We ngoja. Hebu subiri kwanza.
Nimekubali. Tuendelee.
Umekubali kwamba subiri.
Tuendelee.
Umekubali kwamba wachungaji ni kina nani?
Nimekwambia tuendelee, umeshaongea.
Kwanza nasema hivi.
Usiwe na maelezo kama umekula mkanda wa kaseti bwana.
Hebu subiri. Nasema hivi, alafu jina lako nimesahau. Unaitwa mchungaji nani?
Wewe ukisema Mathayo Matthew unatosha.
Aya, mchungaji Matayo.
Nimekurahisishia useme mtoza ushuru.
Aya, mchungaji Matayo, umekubali kwamba Biblia inasema wachungaji wote ni kina nani?
Umetoa sura gani ile?
Wewe mwenyewe ilikuwa sura gani?
Ndio nakuuliza wewe, umesoma sura gani ile?
Wewe mwenyewe unakumbuka ni sura gani?
Sikumbuki.
Rudia.
Wala tusichukue muda mrefu.
Angoja kwanza.
Wewe ni mwongeaji sawa bwana, kwa sababu swala unalitoa wewe, mimi nilikuwa nafikiria mmekuja kwa ajili ya kutoa elimu na kuwabadilisha watu, lakini nachoona kwamba mmeleta ni complain.
Hebu chukua maiki, chukua maiki. Chukua maiki.
Sasa sawa.
Chukua maiki nani? Chukua maiki. Hiyo complaint, huu ukisema complain ina maana sasa wewe unadharau mkutano wetu.
Eti malalamiko sana.
Maneno tunayosoma hapa hatusomi kwenye magazeti. Tunasoma kwenye Biblia ambayo huwasomei kanisani. Leo tunasema, unasema complain. Yaani leo kuitwa na Biblia mbwa imekuwa complain.
Alafu wanavyosema complain inaonekana Kiingereza hajui.
Wewe unaonekana kwanza Kiingereza wewe hujui.
Kwa sababu sisi tunahubiri anayelalamika ya complain maana yake malalamiko.
Malalamiko yeye, sisi tulalamiki hapa.
Sisi hatulalamiki hapo.
Sisi tulalamiki.
Kiingereza sio
Sisi tunasoma maandiko, wewe unasema tuna complain. What's the meaning of complain?
maana yake malalamiko.
Maana yake malalamiko.
Sasa malalamiko tunalalamika sisi au analalamika yeye?
Wewe ndio unalalamika, sisi tulalamiki.
Kwa hiyo complain analeta yeye.
Wewe ndio unaleta complain kwamba Biblia inasema wewe ni mbwa, alafu unaleta complain ya kukataa. Sasa unaanza kutulalamikia sisi, sisi tulikutuma uwe Mkristo.
Kama mjui Kiingereza mna
Kama hujui Kiingereza unakaa tu. Kama hujui Kiingereza unaacha. Kwani wewe unavyotuona hivi ukaona Kiingereza hatujui eh?
ndio hapo sasa.
Umeona tumeishia darasa la 7 basi.
Hapo ukiharibu unafundishwa hapa.
Hapo ukiharibu hapa nahau, balagha, mantiki, falsafa unafundishwa. Ukija kwenye vocabulary English unafundishwa.
Hatufundishi dini. Sio dini tu, hata lugha hizi tunafundisha.
Sisi tunaambia tulikuwa walimu tukaresign kwa sababu tumeona nchi hii inawalipa watu mishahara midogo. Wewe usifanye hivi. Wewe umepoteza watu wengi sana, unapeleka watu motoni. Lazima tukushughulikie. Mpe maiki huyo. Mpe maiki huyo.
Sasa tunakwenda kwa kuelewana. Sasa ukiongea peke yako tu namna gani bwana?
Onge haya, hebu subiri sasa. Haya, lete andiko la Muhammad alimchukua huyo Zainab binti Zaid. Lete andiko. Hatutaki maneno ya kichwani.
Ila tuatoe wapi? Kwa sababu hata kichwani ikisema itabidi atoe kichwani itakuwa ndani ya Qur'an.
Haya, toa andiko.
Sasa ukiniambia kwamba unatoa maneno kichwani, maana yake ndo haya sasa unaanza kuongelea.
Haya, ni aya gani inayosema hivyo?
Sasa ndio unapochanganyisha mambo na mimi unanitoa katika swala ninalotaka kuliuliza sasa.
Haya, lete andiko.
Mada moja tunapoiongelea mada unaingiza lile, unalitoa hili, unaleta hili. Na isitoshe sasa mmeanza
Tunaomba aya.
sikiliza, ulikuwa unaongea bwana, ilikuwa nakuacha bwana.
Mwidini.
Na mlikuwa mna mimi nataka nimpe huyu huku sasa.
Mwidini, Mwidini. Huyo, sikiliza Mwidini. Hao sisi tunawajua. Na huyu bwana imekuwa ni bahati mbaya. Unajua kwa sababu gani? Huyu alishajiona msomi, akatuona sisi ni vijitu vembamba vembamba, labda tumechoka. Sasa alivyochukua kibano anatafuta njia ya kutoka. Hapo utoki wewe, utoki mpaka ujibu maswali. Kwanza tukuulize, ule mkate unayowalisha watu huwa mnauweka nini mpaka hao watu wakiambiwa Yesu ni Mungu wanakubali? Tunataka tukuulize uambie. Haya, mpe maiki sasa. Haya, jibu. Huo mkate mnayowalisha watu huwa mnauweka nini
Ndio. Kwa hiyo shida kilichokopo mule au kikopo wapi?
kwenye mkate?
Kwenye mkate. Alafu nadhani unautambua kwamba ni kitu muhimu sana kwa Mkristo eh? Okay, hebu msomee kwanza hapo Yohana 6:54 ajue umuhimu wa hiyo jambo.
Haya, soma sasa.
Yohana 6:54.
Na 9 inafuata baada ya muda.
6:54 Isaya nani Yohana inasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba alivyokuwa hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Ndiyo. Unaona? Haya, mpe sasa. Sasa tunaenda kidogo kidogo ndugu yangu.
Tunaelewana. Kama kwa mtindo ndo mzuri, sio mtindo wa mwanzo.
Tunaelewana. Haya. Kwa hiyo maneno hayo Yesu aliyasema akiwa ndani ya nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi,
Na sinagogi ni nini? Aha. Kwa hiyo maneno hayo aliyasema Yesu akiwa msikitini kwa Wayahudi.
kwa Wayahudi, sio wa Tanzania.
Kwa hiyo mkate huo ulitakiwa uliwe msikitini.
Aha, sio msikitini peke yake.
Aha.
Sawa.
Sasa kama nyinyi sio msikitini peke yake, kwa nini mmeupeleka kanisani?
Yeah. Tumepeka kanisani kama jinsi Biblia ilivyojishuhudia kwamba ni chakula cha uzima. Kwa hiyo swala ni kwamba naam.
Ni chakula cha uzima. Kwa hiyo Yesu anasema aulaye mwili wangu, sawa?
Ndio.
Mwili wa Yesu ni mkate.
Aha. Unajua hata tunaposema neno la Mungu kwamba Qur'ani au Bible ni neno la Mungu, hili sio neno ambalo limetoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu likatufikia sisi tukatoka kuweza kuliamini. Nalo kwamba walichukua watu baada ya kuambiwa wakakaa chini wakaliandika, na ndivyo leo wewe na mimi tunajaribu au tunajulikana sawa juu ya neno hili. Kwa hiyo swala kwamba Yesu sio mwili wake umeliwa, kimechukuliwa kitu kama kielelezo juu ya mwili wake ambao ndio mkate.
Aha. Kwa hiyo unataka kuambia watu kwamba kinacholiwa mkanisani sio mwili wa Yesu ila ni kielelezo.
Ndio. Naam. Ule sio mwili wa Yesu.
Sawa? Sio mwili wa Yesu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kimechukuliwa kielelezo wakapewa watu.
Sawa kabisa.
Wakaambiwa hiki kielelezo ndio mwili wa Yesu.
Ndio maana yake, ndio kimetumika hivyo.
Sasa mimi naelewa.
Nashukuru kwa kuelewa.
Naelewa. Sasa mimi nimekuelewa.
Naam. Sasa kama umenielewa.
Sasa nimekuelewa hicho kielelezo kinatengenezwa vipi?
Aha. Mimi nadhani matumizi mazima ya vitu mikate wewe unatambua na unaelewa. Sawa bwana. Sasa ukiniuliza utengenezaji wa mkate au utengenezaji wa biskuti, wakati unajua kwamba kinatengenezwa kupitia jambo gani, hiyo utakuwa labda ni kitu ambacho kama umeamua kuongea tu basi uongee.
Aya, mpe huyo sasa. Ezekieli 4:9.
Ezekieli
4:9. Fanya haraka tuongee, tumepata taarifa hapa.
9.
Kuna mwadhiri wetu kapata.
Ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yani siku 390 utaula.
Ndio. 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 Mpe maiki. Kwa hiyo vitu hivyo vilivyotajwa ndio vinavyotengeneza mkate, sawa? Sawa?
Matumizi ushasoma?
Haya, mpe huyo, endelea.
Na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake.
Ndio.
Na utakunywa maji kwa kuyapima sehemu ya 6 ya hini, utayanywa kwa wakati wake.
Ndio. Ndio.
Na utakila kama mkate wa shairi, na utakiweka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu.
Ndio. Mpe maiki. Kwa hiyo kitaliwa kama mkate, nawe utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu, sawa? Sawa?
Sio sawa.
Rudia. Rudia.
Nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu.
Ndio. Mpe maiki. Sawa. Utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu, sawa? Kwa mujibu wa Biblia lakini. Sawa?
Si umesema ndo analiwa kwenye sinagogi?
Sawa, mpe huyo sasa.
Ndio analiwa kwenye sinagogi. Hayo mashonde kwa kanisani.
Nasema hivi, usigeuke, usigeuke. Nimekuuliza mashonde. Toa tafsiri ya mashonde.
Mashonde.
Mpe asome mwenyewe.
Anasema anajua manake mavi.
So, fungua asome mwenyewe. Fungua asome mwenyewe, anataka kukimbia hapo.
Mashonde.
Toa sauti.
Mavi makavu.
Anza mwanzo, anza mwanzo.
Mashonde mavi makavu.
Haya, mpe maiki huyo sasa.
Tumsalie Mtume. Umeona yule umemwona pasa alivyokuwa mjanja, alivyoambiwa soma anasema sitaki. Unaona mkono, alafu anacheka, anasema sitaki. Sasa nyinyi waumini wa nyuma hapo, mmemwona huyo? Mkienda ukifungua mdomo anakupachikeni mavi, ndio maana hataki hapo. Ndio mjue kuanzia leo huyo ni hatari, huyo adui huyo. Tumswalie Mtume. Waislamu, raha si raha. Kuna kijamaa mmoja yule pale tunataka tummalizie. Pastor amesema hataki kujibu, na mimi nakwambia acha. Sasa kuanzia Jumapili huyo akikulisheni mkate, mwambie bwana tumesoma kule kwenye muadhara kwamba Mashonde huu mkate una mavi, kula mwenyewe.
Tena mavi ya binadamu.
Kula mwenyewe, usilete ujanja hapa. Waislamu, kuna taarifa hapa. Kuna tamkate kwanza atammaliza huyo. Umemwona huyo? Asante, thank you need very much. See you later my friend. Unajua huyo alikuja pale na ujanja ujanja wa Kiingereza na nini. Wenzetu tumehubiri nje bwana, kule tunahubiri sisi lugha zote karibu 6. Tunaongea sisi lugha zote.
Kabla ya swali, ninapenda niseme maelezo machache. Ni kwamba imeonekana ya kwamba mistari katika Biblia inayowasapoti nyie mmekuwa mkiitumia, lakini ile ambayo inaonekana inawapinga imekuwa vigumu kuikubali. Sasa ninapenda tukubaliane ya kwamba je,
Teremsha chini kidogo mic upate kusikika vizuri.
ninapenda niulize ya kwamba kabla tujaendelea, je, mnaamini yote yaliyoandikwa kwenye Biblia? Hilo ni swali la kwanza, naomba nijibiwe alafu tuendelee.
Tunaiamini Biblia kama ilivyoandikwa.
Je, mnaamini maandiko yote na waandishi wote walivyoandika Biblia?
Tunayaamini maandiko yote na waandishi wote walioandika Biblia kama walivyoandika.
Basi tusome Timotheo wa pili 3:16 na 17. Alafu pia tutasoma sura ya 21 Al-Ankabut 46.
Ukiwa na maelezo nenda kituo cha polisi.
Okay. Swali linakuja.
Mshikie mic alafu aulize swali lake.
Ukisoma Walawi, tusome Walawi sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 8 na sura ya 4 katika Kurani Al-Imran 93.
Sura ya 4 haitwi hivyo.
Okay, kama nimekosea si mbaya, naweza mkarekebisha, lakini nafikiri umenielewa ninachotaka kusema.
Mpe wewe, mpe wewe. Soma faster faster.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye kwato kati ya miguu yake, wenye miguu ya kupasuka kati, wenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaowala. Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na ibari kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Takbir. Hoja yako. Toa swali lako sasa.
Anasema tusome na Al-Imran 93 na maelezo yake ya chini.
Haya.
Anasema
Sallallahu ala Muhammad.
sura ya 3 surati Al-Imran aya 93. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na chakula kilikuwa halali kwa kizazi cha Israeli Mayahudi, isipokuwa kile alichojiharamishia Israeli mwenyewe Kabla haijateremshwa Taurati. Sema, leteni hiyo Taurati muisome ikiwa mnasema kweli. Haya imeisha, tunasoma maelezo sasa. Mayahudi walimwambia Mtume, wewe hufuati mwenendo wa Nabii Ibrahimu ingawa unajidai unafuata. Mbona unakula nyama ngamia? Na Nabii Ibrahimu hakuwa akila nyama ngamia. Ndiyo wanasutwa hapa kuwa ni uongo huo, na dalili ni hiyo Taurati. Na waifungue hiyo Taurati wataona kuwa Nabii Yakubu, yani Israeli, si Nabii Ibrahimu, ndiye aliyejiharamishia kula nyama ya ngamia mwenyewe kwa nafsi yake bila kulazimishwa na Mwenyezi Mungu. Imeisha.
Haya, hoja.
Swali. Ukisoma katika Walawi tunaona ya kwamba ngamia na nguruwe na sungura wote ni najisi. Iweje Muhammad akamchagua ngamia akamla akasema ni halali? Hilo swali ya kwanza.